Bwana, leo ni siku nyingine tena, karibu sana tuzungumze soka. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa, na leo napiga story kama kawaida na NASSORO. Tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka. Brand Hotel, JNR Mtita Unisex Saloon, watu pa udhamini mnene, udhamini mkubwa sana siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi na subscribe YouTube channel yetu. Bwana, niko na NASSORO hapa kama kawaida, kama inavyokuwa kila siku tuko zetu posta hapa tunapiga story. NASSORO, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo, na tunawashukuru mashabiki wetu kuwa wazima mpaka leo, maana wanaendelea kututizama.
Sawa, NASSORO bwana, michuano inaenda kuisha hii. Young Africans anakutana na Singida, Simba anaenda kucheza na Azam, bado hajafika mpaka sasa visiwani Zanzibar kule.
Kusema ukweli sijaenda mpaka leo kwa sababu mfuko wangu hauruhusu. Sipo sawa. Laiti kama ningekuwa sawa basi ningeenda mechi ya kesho kutwa.
Mechi ya Singida.
Ya Singida na Yanga maana yake nusu finali. Kwa hiyo ile ilibidi uwepo. Ila kama kuna mdau yoyote atatokea atataka NASSORO ngoja aende Zanzibar, mimi nitakwenda.
Hii haiwezi kukupita hii.
Kama mdau, kama wadau, maana wadau wapo wengi. Kama watataka mdau ataona ngoja NASSORO aende, basi haina shida. Namba zangu za simu 0657 919857, hii ya WhatsApp. Ya Voda 06 07 07 65 54 51 15.
Sasa nadhani wadau watakuwa wamekuelewa, Zanzibar utaelekea tu NASSORO. Lakini vipi performance ya timu yako Young Africans unaionaje?
Kwanza timu mimi naona ipo vizuri. Timu imeingia hatua ya nusu finali katika mashindano ya Mapinduzi yanafanyika Zanzibar. Katika mechi niliyoiona mzuri tokea mashindano ya Mapinduzi yaanze, basi mechi iliyokuwa jana Yanga na TRA. Yanga na TRA watu wameenda kuangalia mpira. Watu wameangalia wanapishana. Si ushaelewa? Ni upongeze uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga na upongeza kwenda kumsajili Mo Damaro. Mo Damaro kwa mimi simuiti kiungo mkabaji. Mimi namuita kiungo mpola mipira.
Kiungo mpola mipira.
Ya, kiungo mpola mipira. Amecheza vizuri sana jana. Vizuri sana. Nadhani sasa hivi Duke Abuya kapata msaidizi wake.
Lakini inachoonekana Young Africans ina wachezaji wengi sana eneo la kiungo. Inawezekana pia Duke Abuya bado hajapata msaidizi akasogea kwenye namba nyingine.
Navyoona ngoma itapigwa kama jana ilivyopigwa. Duke Abuya anapanda 8, Damaro anapiga 6.
Unaongeleaje Kwasi hao tumeona kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa mashindano, Jeshi bwana amerejea.
Kwanza kwa wana Yanga wote, sio mimi peke yangu, kwa wana Yanga wote jana tulikuwa na furaha mno kumuona Yatola Yao Jeshi amerudi kwenye timu yetu. Pili, kuna kitu ukitaka kuona kama jana watu walikuwa na hamu yao kurudi ndani ya Yanga. Daktari wa Yanga baada ya mechi kuisha alimkumbatia Yao, alikuwa analia. Analia kwa sababu gani? Analia mapenzi ya mchezaji wetu anavyojituma kwenye timu yetu, kuwa amerudi tena ujio wake kwa Yanga Afrika. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Yao kurudi. Si ushaelewa? Tunategemea hii Yao kurudi na huu usajili Yanga wanaofanya. Babu Ali, kuna timu haitoleta timu.
Kuna timu haitoleta timu.
Ya, lazima kuna timu hawatokuja uwanjani.
Ni michezo gani sasa? Ligi kuu au vipi? Huko mwa tushatoka kwenye hatuchezi.
She wangu, sio hatuchezi tu. Hata ligi kuu kuna watu hawatoleta timu. She wangu, Yanga inaenda kusukwa dirisha dogo. National Al Ahly atakuja kuwahadisia wenzie.
Sasa NASSORO, kwenye issue za usajili tukiongelea mpaka sasa wametajwa wachezaji wengi sana. Ametajwa Damaro, tumemwona amejiunga. Ametajwa Shakei, bado hajatambulishwa, lakini tumemwona akisafiri na Young Africans. Ametajwa Allan Okello, tumemwona anafanya mazoezi kama kawaida Vipers. Anatajwa pia Depo. Usajili wenu mbona unaonekana kama tayari umekamilika, tusubiri tu ligi kuanza.
She wangu, usajili bado hujakamilika. Usajili bado hujakamilika. Mimi nashukuru jana Poland Wamepokea ofa ya Yanga Afrika ya milioni 700 kama na 21 hivi. Yanga kumchukua Depo. Depo mpaka sasa hivi tunavyozungumza asilimia 99.9 ni mchezaji wa Yanga Afrika. Babu Ali, hapa ndio tunaenda kuona tofauti timu za Tanzania na Yanga Afrika. Ukizungumzia milioni 700 kwenda kuvunja mkataba kwa mchezaji tena Ulaya, maana tukitaja Poland Ulaya sio Tanzania, au unataja Kenya kwenye pesa za madafu. Huko unahitaji unasema dola. Huko yani unataja dola, ukitaja Poland huko unataja dola, hautaji Kenya hela za madafu.
Dola 250,000 inatajwa.
Dola 250,000 ukichenji kwa hela za Tanzania unapata milioni 721. Si ushaelewa? Na bahati mzuri klabu imepokea ofa na imekubali na mzigo umeingia. Sasa hivi kilichobakia Yanga Afrika kumtangaza.
Sasa lazima akubali.
She wangu umesema Alani Okello. Nataka niwaambie wana Yanga.
Baki kwanza kwa Depu. Depu lazima akubali kwa sababu katika mechi 10 amefunga goli moja, ametoa assist moja.
Depo sawa, sisi tunamzungumzia Depo wanaocheza timu ya taifa ya Angola. Huko kwenye klabu waache klabu. Angola Depo kacheza mechi mbili ana goli moja. Sawa, hesabu hizo zinatosha huyo mchezaji kuja kucheza Yanga. Hawa hakuna hajamuona mtu timu ya taifa ya Angola kacheza mechi mbili. Sawa, kafunga goli moja. Hesabu hiyo unasemaje? Tuache hesabu zilipendwa, tunahesabu hesabu iliyokuwepo mechi zake za mwisho Depo alivyocheza.
Sawa. Usije NASSORO kama usajili wa promotion. Mliwaongelea wengi hapa kina Balakonte, mkaongelea kina Dumbia, mkaita AI midfielder, vingi sana mmeviongea hapa.
Babu Ali, ukitaja Depo umetaja mchezaji wa kulipwa anatoka Ulaya anakuja Tanzania. Sio anakuja Tanzania kuwa labda kule mpira umemshamshindwa labda achezi au labda tayari kashafukuzwa miezi 6 hajacheza. Unamtaja Depo ambaye Yanga wameenda kutoa hela wananunua. Si ushaelewa? Hakuna klabu yoyote Tanzania zidi ya Yanga imeenda kununua mchezaji Ulaya. Hii historia moja hapo Babu Ali. Sio Simba, sio Yanga, shabiki yoyote inabidi afurahi. Hii ni historia imeenda kuwekwa. Ligi ya Tanzania inaenda kuchukua mchezaji ligi ya Polandi, alafu ananunuliwa. Babu Ali, sio masiala. Yaani hapa ndipo watu wanapoenda kujua kuwa mpira wa Tanzania umebadilika, ila bado watu wachache hawajabadilika.
Wamebadilishwa na Yanga. Au wanataka kutamba.
Hujanielewa Babu Ali? Na kurudia tena Babu Ali. Hapa inaonesha mpira wa Tanzania umebadilika, ila watu wachache bado hawajabadilika. She wangu Babu Ali, Yanga anamhitaji Depo, anatoa milioni 700. Simba anaomba mkopo wa Chama kutoka Singida kuja Simba. Hapo ndio kuna utofauti.
Kumbe ndio maana yako.
She wangu, Yanga anahitaji, Yanga anatajwa kumtaka Alani Okello. Simba anatajwa anamtaka Inonga Baka. Hapa ndio kuna utofauti mbingu na ardhi Babu Ali. Usiwafananishe Yanga na Simba, nimekuambia ni ndio tofauti. Yanga hani katika timu duniani ukitaja zinaongozwa na Waarabu. Yanga unahitaja.
NASSORO, mimi naamini Simba Sports mbali na kusema kwamba wanamtaka Chama, wanamtaka Inonga Baka, lakini nadhani bado wana kikosi bora ambacho kinaweza kikaleta ushindani. Labda matatizo kwenye timu ndio ambayo yanapelekea Simba kuonekana haiko bora.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Uamini kama Simba ana kikosi bora?
Siwezi kuamini kwa sababu moja hapo. Babu Ali, nataka nikuulize. Fuata mechi 5 za nyuma za Simba. Mechi gani kafanya vizuri? Mechi 5 za nyuma za Simba. Kwa sababu juzi Simba imeshinda 2-1. Kocha wao anasema wamecheza chini ya kiwango. Si mechi gani Simba wamecheza juu ya kiwango? Maana mwaka huu sijaona Simba mechi waliocheza juu ya kiwango. Mpaka yule kocha anaongea Simba amecheza chini ya kiwango. Maana na hilo alafu wana Simba wanamsikiliza mwalimu huyu. She wangu yule Beka sio anamuita Bakari, sio Bakari, kocha wa Simba Bakari.
Steve Barker.
Bakari. Yule na Jamhuri Kihwelo.
Ah bwana.
Nakwambia yule na Jamhuri Kihwelo, Jamhuri Kihwelo anajua. Mimi uniwekee yule Bakari na Jamhuri Kihwelo, mimi naenda kumchukua Jamhuri Kihwelo.
Beka kifupi cha Bakari hii. Yule anaitwa Bakari, hakuna mwalimu duniani anaitwa Bakari hii. Hakuna Babu Ali duniani mwalimu anaitwa Bakari hii. Yaani Beka ni kifupi. Wamekatisha, yani sawa sawa Abdalla kumuita Dula na Solo kumuita Cholo. Si ushanielewa? Ndio yule anaitwa Beka, yani Bakari. Duniani hakuna kocha anaitwa Bakari.
Kwa Nasoro, kitu gani ambacho unataka kuniambia kwamba Young Africans Simba Sports Club kwenye msimu huu Yanga na kikosi bora kuliko Simba?
Yanga ana kikosi bora mara 20 ya Simba. She wangu, ukitaka kujua kama Yanga ana kikosi bora, Simba na Yanga kwenye ligi nani mwenye pointi nyingi?
Yanga na pointi nyingi.
Yanga na pointi nyingi. Yanga na Simba klabu bingwa nani mwenye pointi nyingi?
Yanga na pointi nyingi.
Mwaka huu wamekuta, mwaka jana umepita, tuondoe ligi iliyopita. Ligi ikianza maana kuna ngao ya jamii. Simba na Yanga nani kafungwa?
Simba amefungwa wote tumeona.
Sasa hapo unaona kikosi bora kiko wapi?
Yupi ambaye amefanya mabadiliko mengi kwenye kikosi chake dirisha dogo?
Na dirisha dogo? Ya, wameongea vizuri sana. Timu yoyote kubwa ukiona hapa hawa wachezaji nimesajili hawajafanya vizuri, timu kubwa ichelewi. Inatoa inatia nyingine. Timu ndogo ina hela mawazo. Hata akiona timu wachezaji hawafai bado ataendelea nao. She wangu, Simba klabu bingwa hajashinda mechi yoyote na wala hajatoa suluhu. Hatua ya makundi
Nasoro, mambo ya kuwa sawa tena kufanya vizuri.
hajakuwa sawa. Kwa hiyo sawa yanaenda yanabadilika nini? Uongozi ule ule. Wache
Sasa hivi msimu huu tunafika dirisha la usajili, Yanga ndio alikuwa na kikosi bora kuliko Simba.
sio kuliko Simba. Ukizungumzia wa timu zote za Tanzania bara, hakuna timu yenye kikosi bora kama Yanga. Timu zote za Tanzania bara. Kwa sababu hali nani hajafungwa na Yanga? Nani? Nitajie timu gani Tanzania haijafungwa na Yanga? Hamna. Sasa utasemaje Yanga sio bora? Hakuna asiyofungwa na Yanga Tanzania. Tena kuna walionyolewa mara 3, kuna walionyolewa mara 2, kuna walionyolewa mara 6. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga lazima utakuta bora, she wangu. Wewe ukitaka kujua Simba hakuna sio bora, subiri kesho.
Didi
Si kesho Simba na Azam. Simba usimfananishe na Yanga. Heri kikosi bora chepi. Simba afananishe na Azam. Simba na Azam bora Azam kuliko Simba. She wangu, labda Azam tu aamue Simba akacheze na Yanga. Lakini kwa quality ya Azam, kama ataamua acheze na Simba, basi Simba akafungwa goli ndogo 5. Mimi nakwambia Babu Ali, ujue mpira hauchezwi chumbani Babu Ali. Mpira ni mchezo wa wazi wanauona. Simba Zoflo Ali, yaani kama mgonjwa yupo sakarat mauti. Sakarat mauti, unajua sakarat mauti? Anoingia mjui, anaotoka mjui. Ndio sawa na klabu ya Simba. Yaani Simba sasa yupo sakarat mauti. She wangu, yaani yupo sawa sawa hapo Muhimbili pale. Kama yupo Muhimbili basi mgonjwa huyo, basi ujue kae kwa ile hodi ya wagonjwa mahututi ICU. Anaingia mtu mmoja tena kwa masharti.
Yes, tumezungumza vitu vingi sana Nasoro, komenti yako ya msingi sana tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tunapewa udhamini mnene sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu katika saluni zetu kwa ajili ya kupata huduma bora, huduma safi kabisa katika matawi yetu yote. Fika pale kuanzia 2 kamili za asubuhi tuko wazi mpaka 4 kamili za usiku katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pia tuko pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Lakini pia tuko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, na kwa wakazi wa Kigamboni karibuni sana pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tunapatikana Kigamboni pale mitaa ya Mikwambe ambapo pana saluni yetu ya kike na saluni ya kiume. Tua ngoma kwa sako pale tawi letu jipya kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Ingia ndani, vuta kioo, zama pale upate huduma bora kabisa kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, bei affordable, lakini utatoka kishua kabisa.
J&R Mtita Unisex Saloon pia tuna huduma nyingine nyingi sana kwa wale ambao wanapenda kuzingatia mionekano yao hususan kwenye swala zima la ngozi. Basi tuna scrubs za aina zote pale kwa bei nafuu. Utafanya stima, kuna pedicure, manicure. Wale ambao wanapendelea kufanya facial basi karibuni sana. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.